Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa muhimu tuliyokuwa nayo hii leo ni juu ya habari zilizozagaa kote ulimwenguni hivi sasa kwamba Israel jana Ijumaa tarehe 19 Aprili 2024 alfajiri mapema ilishambulia ardhi ya Iran kwa kutumia droni na vile vile kwa kutumia makombora. Uhakika ni kuwa taarifa hizo ni za uongo na serikali ya Israel imezikanusha, na vile vile serikali ya Iran imetoa taarifa rasmi kuelezea nini kilichotokea. Ulimwengu umekuwa umeingia katika hali ya wasiwasi mkubwa baada ya vyombo vya habari vya nchi za Magharibi vikiongozwa na Marekani kuyapa uzito mkubwa usiostahili taarifa za Israel kufanya shambulio dhidi ya taifa la Kiislamu la Iran. Miito iliendelea kutolewa kutoka mataifa mbalimbali kote ulimwenguni kutaka pande zote zijizuie kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye janga la vita kamili. Wakiwa katika mkutano uliofanyika katika visiwa vya Capri nchini Italia, Marekani iliwaambia viongozi waliokutana katika kikao hicho kuwa ilipata taarifa dakika za mwisho kutoka Israel kuhusu hatua yake ya kufanya mashambulizi ya droni nchini Iran, lakini kama ilivyo tabia ya Marekani ya undumila kuwili, ikasisitiza kwamba haikushiriki kwa vyovyote katika shambulizi hilo. Mkutano huo uliwakutanisha viongozi wa nchi saba tajiri zaidi kiviwanda duniani G7 ulikamilika mapema siku ya Ijumaa Aprili 19. Iran ilifyatua makombora kutoka kwenye mfumo wake wa ulinzi wa anga karibu na mji wa Isfahan na kusema imedungua droni tatu zisizokuwa na rubani kutoka Israel. Hii ilidhaniwa kuwa ni sehemu ya shambulio la Israel la kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Iran mwishoni mwa juma lililopita. Hata hivyo, serikali mjini Tehran imesema shambulizi hilo halikuwa na madhara yoyote na hivyo basi kwa sasa Tehran haikuwa na mpango wowote wa kujibu hicho kilichodhaniwa kuwa ni mashambulizi kutoka Israel. Kwa taarifa ya pamoja baada ya mkutano wa siku tatu, mawaziri wa mambo ya kigeni wa G7 inayojumuisha Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Marekani na Uingereza wamehimiza pande zote mbili baina ya Israel na Iran kuwa zinaweza kujizuia na hatua zozote zile zinazoweza kuchochea mzozo huo na ukuwa mkubwa zaidi. Akishiriki mkutano huo wa G7, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema kutokana na taarifa za mashambulizi hayo, tunatoa wito kwa pande zote kuchukua hatua za kuzuia kuongezeka kwa hali ya mzozo, na sisi kama G7 tunalifanyia kazi hilo. Kila upande lazima uchukue hatua zenye busara na kuwajibika, kwa sababu si watu wa Israeli wala Iran au katika nchi nyingine katika kanda hiyo wanaotaka kutumbukizwa katika janga la mapigano. Wito kama huo umetolewa pia na mataifa mengine kama Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Misri. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stephane Dujarric amesema sasa ni wakati mwafaka wa kukomesha mwendelezo hatari wa vitendo vya kulipizana kisasi huko Mashariki ya Kati, huku akitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana ili kuzuia hatua zozote zinazoweza kusababisha janga katika eneo hilo na kwingineko duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alizungumza mnamo siku ya Ijumaa Aprili 19 kwa njia ya simu na mwenzake wa Iran Hussein Amir Abdollahian ili kujadili hali inayoendelea katika kanda hiyo. Wakati huo huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitazamiwa kukutana siku hiyo hiyo ya Ijumaa na waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Najib Mikati na mkuu wa majeshi ya nchi hiyo Joseph Aoun ili kujadili hatua zinazoweza kurejesha hali ya utulivu huko Mashariki ya Kati. Taarifa ya Israel kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran zilipelekea bei ya mafuta kupanda kwa muda mfupi, huku masoko ya hisa yakipungua na hivyo kushuhudia masoko yakijielekeza zaidi uwekezaji wao katika bidhaa salama zaidi ya dhahabu.
Kwa upande wake, vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran umetungua ndege tatu ndogo ndogo zisizo na rubani katika mkoa wa Isfahan ulioko katikati mwa taifa hilo, na saa kadhaa baada ya vyombo vya habari vya Marekani kuwanukuu maafisa waandamizi wa nchi hiyo wakidai kwamba makombora ya utawala wa Kizayuni wa Israel yamepiga eneo la Iran. Hata hivyo, vyombo vya habari vimemnukuu jenerali wa pili Siavash Mihandoust, afisa mkuu wa kijeshi mkoa wa Isfahan, akiviambia vyombo vya habari vya Iran kwamba betri za ulinzi wa anga ziligonga kitu kinachotiliwa shaka na hakukuwa na uharibifu wowote uliotokea. Isfahan inachukuliwa kuwa mji muhimu kimkakati, kukiwa na vituo muhimu kadhaa ikiwa ni pamoja na vya utafiti wa kijeshi na vya maendeleo pamoja na vituo vya kijeshi kadhalika. Mji wa karibu na mkoa wa Isfahani Natanz ni moja ya maeneo ya kurutubisha urani kwa ajili ya matumizi ya amani ya nyuklia. Shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB limetangaza kuwa mitambo ya ulinzi wa anga ya miji ya Isfahan na Tabriz iliwashwa kufuatia kuonekana vyombo vidogo vidogo kadhaa angani na kuvitilia shaka. Vyanzo vya kuaminika katika duru ya dola hiyo ya Kiislamu vimethibitisha kuwa licha ya baadhi ya ripoti zilizodai kutokea milipuko katika mji huo, hakuna wala hakukutokea mlipuko au kupigwa kombora katika eneo lolote la ardhi ya Iran. Taarifa zaidi zimeeleza kuwa hali katika miji hiyo wakati huu ni salama, ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama siku nyingine yoyote ile ya kawaida. Wakati taarifa zikivumishwa kwa nguvu zote na vyombo vya habari vya Marekani kuwa Israeli imefanya mashambulio ya anga nyakati za alfajiri ndani ya ardhi ya Iran Aprili 19, vikiwanukuu maafisa wa Israeli na Marekani ambao hata hivyo vimeshindwa kuwataja ni kina nani. Magazeti ya The New York Times na Washington Post yamenukuu maafisa hao wakisema kuwa Israel imefanya shambulizi la anga ndani ya Iran, wakati maafisa kadhaa wa Marekani waliotajwa na vyombo kadhaa vya habari wakisema kuwa lilikuwa shambulio la kombora. Hata hivyo, hadi wakati huu uvumi huo ukienezwa kwa nguvu zote duniani, vyombo hivyo vilishindwa kutaja chanzo cha taarifa hizo, nani aliyetoa na pia kushindwa kutaja eneo lililoshambuliwa. Baada ya takriban saa moja kufuatia ripoti hizo, msemaji wa jeshi la Israel aliyezungumza na Voice of America alisema kuwa hakuna lolote la kusema kuhusiana na tukio hilo kwa sababu lilikuwa ni tukio la kutunga na la uzushi na la uongo. Wakati huo huo, waziri katika serikali ya Israel amesema mashambulizi ya Iran yameharibu kambi mbili kuu za jeshi, na huku akikejeli taarifa zinazodai kuwa Israel imeishambulia Iran. Waziri wa usalama wa ndani wa serikali ya Benjamin Netanyahu amekiri kwamba shambulio la kulipiza kisasi lililotekelezwa na Iran dhidi ya Israel limesababisha hasara kubwa ya kijeshi kwa utawala wa Kizayuni, na wakati huo huo ameziita taarifa zilizodai kuwa utawala wa Kizayuni umefanya shambulio ndani ya Iran siku ya Ijumaa Aprili 19 kuwa ni taarifa za kiistizai. Mkanda wa video unaoonekana kwenye mtandao wa kijamii unamwonyesha waziri wa usalama wa ndani wa Israel Itamar Ben-Gvir akikiri kuwa tangu Oktoba 7 mwaka 2023, wakati Hamas ilipoivamia Israel na kuishambulia, shambulio la kulipiza kisasi la Iran ndilo shambulio kubwa zaidi kufanywa dhidi ya utawala wa Kizayuni. Anasikika akisema Israeli imekumbwa na shambulio kubwa ambapo kambi mbili kubwa zaidi za jeshi la anga la nchi hiyo zimepigwa na kuteketezwa kabisa. Mkanda huu wa video hauonyeshi umerekodiwa lini, lakini umesambazwa na vyombo mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu ikiwemo Russia Today. Ndani ya video hiyo, waziri huyo wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni hakuzitaja kwa majina kambi hizo za kijeshi za Israel zilizoangamizwa kwenye mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lakini kamanda wa komandi kuu ya majeshi ya Iran, Meja Jenerali Bakri, alisema mara baada ya Jamhuri ya Kiislamu kuitia adabu Israel kwamba kambi ya Nevatim ya jeshi la anga ya utawala wa Kizayuni Ilikuwa ni moja ya shabaha kuu za mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Iran dhidi ya Israel. Wakati huo huo, shirika la Kiislamu la OIC limelaani hatua ya Marekani ya kuzuia azma ya Palestina kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imelaani hatua ya Marekani ya kuzuia ombi la Palestina la kutaka wanachama kamili katika Umoja wa Mataifa, huku Israeli ikiendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza, kuzuia misaada ya nchi za Magharibi na kuzuia misaada ambayo inawaendea wa Falastini walio katika matatizo. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumamosi, Aprili 2024. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu imeeleza masikitiko yake makubwa kutokana na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kuipa Palestina wanachama kamili katika Umoja wa Mataifa, huku taifa la Palestina likikabiliwa na ukatili mkubwa zaidi, mateso na mauaji ya kimbari. OIC ilisema katika taarifa hiyo iliyotolewa leo tarehe 20 Aprili. Taarifa ya OIC imesisitiza kuwa kura ya veto ya Marekani dhidi ya rasimu ya azimio ilipendekeza kuipa Palestina wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa inakiuka masharti ya mkataba wa Umoja wa Mataifa unaoruhusu wanachama kwa nchi zote zinazokubali majukumu yaliyomo katika mkataba wa Umoja wa Mataifa. OIC imesisitiza kwamba hatua ya Marekani inazuia watu wa Palestina kupata haki zao halali na inachangia kurefusha ukandamizaji wa kihistoria ulioanzishwa dhidi ya watu wa Palestina miaka 75 iliyopita. OIC imezipongeza nchi zilizopiga kura ya kuunga mkono rasimu hiyo, ikisema msimamo huo unaonyesha uungaji mkono wao wa ukweli, haki na uhuru na amani na kukataa kwao sera za utawala wa Israeli. Katika upigaji kura huo, nchi 12 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zilipiga kura ya kuunga mkono. Uswizi na Uingereza zilipiga kura ya kutopinga au kuunga mkono upande wowote, na Marekani ilizuia kupitishwa kwa azimio hilo kwa kutumia kura yake ya turufu, yani veto. Wakati huo huo, Aprili 18, ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza ilipokea waraka wa maombi wenye jumla ya saini 70,000 zikiwemo saini ya baadhi ya wawakilishi wa bunge la nchi hiyo wanaotaka kusitishwa kutuma mabomu na makombora ya nchi hiyo kwa Israel. Tovuti ya muungano kwa jina la Palestina Solidarity Campaign, yani kampeni kwa ajili ya mshikamano na Palestina ya nchini Uingereza, imetangaza katika taarifa yake na kuchapisha picha za baadhi ya wabunge wa nchi hiyo waliohudhuria hafla iliyofanyika siku ya Jumatano Aprili 17 huko London kwamba zaidi ya wawakilishi 1,000, maprofesa wa kitivo cha sheria na vyuo vikuu na majaji wastaafu nchini Uingereza wameandika katika waraka wao kwamba hatua ya serikali ya Uingereza ya kuitumia Israeli mabomu na makombora ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Hapo awali wabunge 135 wa bunge la Uingereza katika barua iliyotumwa kwa waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo na waziri wa biashara wameitaka serikali ya nchi hiyo isitishe uuzaji wa silaha kwa Israeli. Imeeleza kuwa kwa mujibu wa sheria na serikali za Uingereza, serikali ya London haiwezi kuiuzia silaha na zana za kijeshi nchi ambayo inakiuka sheria za kimataifa. Taarifa ya muungano wa kampeni kwa ajili ya mshikamano na Palestina wa nchi za Uingereza imeeleza kuwa Canada, Uholanzi, Japani, Uhispania na Ubelgiji zimetangaza kusitisha kuiuzia silaha Israel. Hata hivyo, David Cameron, waziri wa nje wa Uingereza, amesisitiza kuwa Uingereza itaendelea kuiuzia silaha Israel. Taarifa ya Palestine Solidarity Campaign imeendelea kubainisha kuwa mauaji ya kimbari ya Israel dhidi ya Wafalestina, mashambulizi dhidi ya Lebanon, Syria na Iran yanadhihirisha namna Uingereza inavyoendelea kuiuzia Israel mabomu na makombora, hatua inayoipelekea London kuwa mshirika wa utawala wa Kizayuni katika kukiuka sheria za kimataifa na vile vile katika maafa yanayojiri katika nchi ya Palestina ambayo ni pamoja na mauaji ya kimbari. Hii ndio taarifa muhimu ambayo imetokea. Kilichotokea ni kwamba vyombo vya ulinzi au mitambo ya ulinzi wa anga ya nchi ya Iran iligundua vitu ambavyo vinaonekana kwa juu kama visivyofahamika, na hapo mitambo hiyo iliwaka Na kufyatua makombora ambayo yalivunja hizo videge vilikuwa vitatu. Taarifa zaidi zinasema kuwa videge hivyo vilirushwa ndani ya Iran yenyewe, lakini hawajampata ni nani alirusha hivyo videge. Lakini lililo la hakika ni kwamba hakuna mahala popote paliposhambuliwa kwa kombora la namna yoyote katika taifa la Iran. Kwa hiyo habari kuwa Israel imelipa kisasi au Israel imeishambulia Iran ni habari za kutunga na za uongo. Lililo baya zaidi ni kwamba taarifa hiyo imetoka Marekani na walioitoa taarifa hiyo ni maafisa wa ngazi za juu wa serikali ya Marekani, lakini hata hivyo hawakutajwa ni kina nani waliotoa taarifa hiyo. Hilo la kwanza. La pili ni kuwa viongozi wote wa taifa la Iran wanasisitiza kwamba mashambulio yaliyofanywa na Iran katika ardhi ya Israeli yalikuwa ni ya kulipiza kisasi, kisasi kinachotokana na Israel kuipiga au kuupiga ubalozi mdogo wa Iran kule Syria. Wao Iran wakalipiza kisasi. Sasa Iran inasema endapo Israel itajaribu kuisukumia makombora au kuishambulia Iran kwa namna yoyote ile au ikashambulia maslaha yake mahala popote pale, Iran itapeleka majibu yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika hivi karibuni. Lakini lililo kubwa zaidi, serikali ya Israel kupitia waziri wa usalama wa ndani wa Israel ametoa tamko na anaonekana katika picha hapa akitoa tamko hilo kwamba ni uongo, ni istizai, ni kama vile mtu amefanya mzaha tu kutamka maneno hayo. Kwa hiyo shambulio hili ni la uongo, halikufanyika, na Iran imethibitisha jambo hilo kwamba hakuna shambulio lolote wala madhara yoyote, na miji yao iko salama kabisa na watu wanashughulika na mambo yao kama kawaida. Huo ndio uhakika wa mambo ulivyo. Hakuna shambulio lolote lililofanywa dhidi ya Iran kutoka Israel. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.